Tugul area in Narok County held prayers along the Narok-Bomet highway for an accident-free holiday, but want motorists to heed police warnings and obey traffic rules and regulations this festive season. Now, prayers led by nominated Member of Parliament Dr. Bishop Jackson Kosgei and Narok West Pastors Fellowship blocked the highway for some few minutes, where they spilled holy oil and salt to appease the devil of accidents. During the prayers, Bishop Kosgei urged road users to be very keen ahead of the Christmas season. Bishop Kosgei noted that most accidents are because of careless driving, and in some cases, the carnage can be linked to forces of darkness and the devil.
Tunawauliza pia madereva kote taifa letu wawe makini, waende polepole, maana bado tutahitaji watu wetu mwaka unaokuja. Waende polepole kwa barabara zetu zote. Tunapoomba Mungu hapa, tukifikiri namna ambayo tumepoteza maisha ya watu wengi kwa sababu ya ajali mingi ambayo imefanyika hapa. Pamoja na hiyo tunakumbuka mahali pengine pia.
Vijana wetu, watu wetu ambaye kila mara ajali inafanyika hapa, na tumeungana pamoja tukiwa wachungaji dhehebu mbalimbali na tumeleta hii maombi kwa ajili ya watu wetu.
The traffic police officers pia hawafai kuchukua hongo wakati huu. Hii ni wakati wa kukua makini, waanze kukua makini pia, waone wale watu wanaendesha magari hapa. Kuna masherehe mingi kwa hii Disemba na watu wengi wanaendesha gari kama wamelewa. Kwa hivyo tunaomba watu pia wasilewe wakuwa wanaendesha magari.
Now, the government has given a green light for the construction